Nakaribisha katika season 2 episode 3 ya Maelezo Podcast. Moja kwa moja twende katika mada. Kwa wale wapenzi wa michezo hususan mpira wa miguu, najua Watanzania wengi sana tunapenda kuangalia ligi kuu ya nchini England, EPL, tunapenda kuangalia La Liga ya huko Hispania, Scudetto ya Italia na Ligue 1 ya nchini Ufaransa. Tujikite zaidi nchini Uingereza, huko United Kingdom, nchi inayoundwa na nchi tatu ambao ni Wales, inaundwa na Northern Ireland pamoja na England. Uwanja mkubwa kabisa wa mpira wa miguu nchini humo uko jijini London ni uwanja wa Wembley ambao unachukua watu 90,000. Lakini uwanja wa mpira wa pili ni stadium, yani anamaanisha stadium ambao pia inachezwa na michezo mingine kama rugby na mingineyo ni Twickenham, unachukua watu 82,000 pia uko England. Watatu ni Old Trafford, ni uwanja wa Theatre of Dreams, ni uwanja wa mashetani wekundu wa Manchester United, wenyewe unachukua watu waliokaa 74,879. Naruka viwanja vingine ambavyo watu wengi hawavifahamu. Katika kundi hilo uwanja wa tisa sasa ni wa Arsenal. Uwanja uko England katika eneo la Ashburton Grove. Uwanja huu unachukua watu waliokaa 60,260. Huo ndo uwanja wa tisa. Lakini uwanja wa 10 ni Etihad wa Manchester City ambao unachukua 55,097. Hebu angalia viwanja kama Villa Park cha Aston Villa cha Mbwana Samatta kinachukua watu 40,000, si zaidi ya 43,000. Stamford Bridge ya Chelsea inachukua si zaidi ya watu 41,000. Hebu angalia Anfield, uwanja wa mabingwa wa sasa hivi wa ligi kuu ya England, wenyewe unachukua watu 53,394. Uwanja wa Mestalla huu ni wa Valencia, unachukua watu 55,000. Ramon Sanchez Pizjuan, uwanja huu wa timu ya Sevilla unachukua watu 47,000. Kwa nini leo nimependa kuanza na kitu cha namna hiyo, mtazamaji na msikilizaji wa Maelezo Podcast? Nataka tujikiti katika legacy aliyoiacha rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa ambaye alifariki dunia usiku kuamkia Ijumaa iliyopita na kuzikwa juzi kijijini kwake Lupaso. Uwanja ule aliotuachia, uwanja wa Mkapa, ukichukua viwanja vya UK, United Kingdom, uwanja wa tisa nimesema ni wa Emirates wa Arsenal ambao ni unachukua watu 60,704. Kama uwanja ule wa Mkapa ungeuchukua alafu ukaudumbukiza pale UK pale kabam, basi wenyewe ndio ungekuwa uwanja wa 10. Umeona? Kwa sababu huu unazidiwa watu 704 tu na ule uwanja wa Arsenal. Uwanja wa Etihad sasa ungesogea, ungekuwa uwanja wa 11. Nakupa picha ili uone namna gani uwanja huu ulivyo na thamani, uwanja ulivyo mkubwa. Ukija barani Afrika, uwanja huu unafungamana na viwanja vingine zaidi ya vitano kwa kuchukua watu 60,000. Katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki, sisi tunafungamana na kile kituo cha michezo cha Moi. Kwa ina maana Afrika Mashariki pengine na kati pale Lusaka wana uwanja mkubwa kama huu wa kwetu. Unaona namna gani kiwanja hiki kilivyo kikubwa, kiwanja cha thamani. Nikukumbushe kitu, uwanja wa Etihad huu wa timu hii ya Manchester City ulipanuliwa kwa ajili ya michezo ya Olimpiki ya mwaka gani? Mwaka 20 na 2002 ulipanuliwa ndo kufikia tu 55,017. Sasa unaweza kuona sasa sisi namna gani kiwanja hiki kilivyo kikubwa na cha thamani kwetu. Stamford Bridge ya Chelsea ambayo inachukua kwa sasa 40,834, mpango wa kuupanua katika msimu wa mwaka 2023-2024 ni kufikia watu 63,000. Hakika uwanja aliotuachia baba yetu hayati Benjamin Mkapa ni uwanja wa hadhi ya juu, ni uwanja ambao unawezwa ukachezwa michezo ya aina yoyote kama Mestalla kama Etihad, kama Villa Park, kama Stamford Bridge wanacheza Europe, yani ligi ya mabingwa Ulaya, UEFA inachezwa, Europe inachezwa. Kama Anfield hata inaweza ikachezwa kombe la dunia. Uwanja huu wa Mkapa unaweza ukachezwa kombe la dunia. Basi hiyo ilikuwa ni kibwagizo tu Nitaka nikupe mtazamaji na msikilizaji wa Maelezo Podcast kuhusiana na legacy alizotuachia hayati Rais wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa. Mengi yamezungumzwa kuhusiana na legacy alizoacha mzee wetu. CV yake wote tumeisikia, inatisha, inaogopesha kweli kweli. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo ningependa leo tushare kuhusiana na legacy alizoziacha hayati Benjamin Mkapa ni katika swala zima la elimu. Tunazungumzia Tanzania ya viwanda. Tanzania ya viwanda inahitaji watu wasomi. Tunahitaji wazalendo waje kushika viwanda, waje kurun zile mashine, wasome, wazielewe. Sasa aliliona ili tokea ile alivyoingia yeye madarakani. Usidhani kwamba zamani mikopo ilikuwa itolewi, la hasha. Hakukuwa kunatolewa mikopo. Zamani kulikuwa kunatolewa ufadhili. Serikali ilikuwa inatoa ufadhili kwa wanafunzi, lakini kumbuka wakati huo vyuo vikuu vilikuwa ni vya umma. Kulikuwa kuna chuo kikuu cha Dar es Salaam wakati huo na vyuo vyake vishirikishi. MUCHIS kile cha afya, ilikuwa chuo cha ardhi na koleji zake nyingine. Lakini hayati Benjamin Mkapa aliliona hilo akasema, Watanzania tunahitaji Watanzania wasome, tupanue goli, tupanue wigo, wengi vijana wapate kusoma elimu ya juu. Ndo akaanzisha kisheria, sio kwa maneno, akaanzisha kisheria bodi ya mikopo. Wigo ukatanuka sasa, kukaa hakuna tena ufadhili, mikopo sasa inatolewa kwa Watanzania wote. Lakini hapo hapo kumbuka yeye alivyoingia madarakani tokea mwaka 1989 kwa mujibu wa sheria sekta binafsi ilikuwepo, lakini alivyokuja yeye sasa ndiyo akaishadidia hasa sekta binafsi, ndio kukaibuka sasa vyuo vya watu binafsi. Leo tuna Tumaini, kuna St. Augustine, kuna chuo Out, kuna vyuo vingi tu kwa uchache kuvitaja. Kwa hiyo goli limekuwa kubwa na mikopo haibagui wala haichagui. Watu wote sasa hivi wanapewa mikopo. Unaona, tunataka wasomi. Kwa hiyo aliunda wasomi ili waweje kuja kuran Tanzania ya viwanda ambao sasa hivi ndio dira yetu tunayoiendea. Lakini hapo hapo katika swala la elimu, alivirejesha majengo na kuyagawa yaliyotaifishwa na serikali. Baadaye tutakuja kumsikia hapa Dr. Robert Mashenene, mtaalamu wa masuala ya masoko kutoka Chuo cha Elimu ya Biashara kampasi ya Dodoma. Swala lingine ambalo ni legacy kubwa aliyoiacha. Jana nilikuwa naongea na daktari mmoja pale Chuo cha Elimu ya Biashara, alinikumbusha kwa sisi wahenga tunalikumbuka lile fagio la chuma. Fagio la chuma lile, wakati ule wa awamu ya pili serikali ilivyoingia madarakani iliona kwamba hali sio nzuri, uchumi umeyumba. Uchumi umeyumba, kwa hiyo ilichoona serikali kwa wakati ule ilikuwa iliona bora tufanye nini? Tupunguze wafanyakazi kwa lengo la kuboresha uzalishaji na kupunguza matumizi kufuatia uchumi huo kulegalega. Sasa baada ya hatua ile ndiyo mnakumbuka maneno kama redundancy, maneno kama fagio la chuma. Kwa hiyo watu wengi waliondolewa kwenye ajira, watu wengi wakawa wako mtaani. Alivyoingia sasa Benjamin Mkapa akaona nakuja na suluhisho gani kuhakikisha hawa Watanzania walioko mtaani wanapata ajira, akatanua tena goli. Ndipo sekta binafsi sasa ilivyoanza kwa kishindo. Hata kwa sisi ambao tulikuwa kwenye taaluma ya habari wakati ule sasa ndo tulishuhudia sasa kuanzishwa kwa vyombo vya binafsi. Wakati huo kwenye television kulikuwa kuna CTN ambayo ndo television ya kwanza ya rangi hapa nchini kama ulikuwa ufahamu. Wengi wanadhani ni ITV. Baadaye ikaja ITV, baadaye ikaja Dar es Salaam Television ambazo zilivyoungana ndani yake ndo imekuja sasa kitu kinachoitwa Channel 10. Baadaye ndo tumeshuhudia sasa ujio wa media nyingi mingi, sasa hivi tunazo online. Huyo ni hayati Mkapa. Lakini kuanzishwa kwa vyuo ndo kama tulivyosema kulileta ajira. Wasomi walikuwa wengi wakapata, ndo tunapata assistant lecturers wakapata nafasi ya kupata ajira katika maeneo mengi mengi. Tunapozungumzia vyuo usidhani kama kule ni kuna wahadhiri tu. Hapana, kuna kazi mbalimbali, kuna makatibu muktasi, Kuna office attendants, kuna watu wengi. Kwa hiyo wakapata ajira, akatanua hilo goli. Lakini kitu cha tatu kingine ambacho Mzee Mkapa ambacho mimi nakikumbuka kwa umri wangu huu, yeye ndiye aliyekuja na neno la ukweli na uwazi. Leo tunapokiona chuma kinakasirika pale watu ambapo wanafanya ujanja ujanja, wanakula mali ya umma, wanaharibu fedha za walipa kodi. Zama hizo zilianza kwa hayati Benjamin Mkapa, na ndio maana yeye akaja kuanzisha taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, TAKUKURU. Kwa hiyo anachokifanya sasa hizi Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuendeleza ule utamaduni ama misingi aliyoianzisha hayati Benjamin Mkapa, lakini miundo ya kitaasisi ilianzishwa yeye, mageuzi. Leo kinachozungumzwa ruzuku kwenye vyama vya siasa ni yeye. Sio kama demokrasia haikuwepo, ni rais wa kwanza kuapishwa kwenye mfumo wa vyama vingi, lakini akazidi kutanua goli, akaona kwa nini demokrasia ili inoge, ipanuke, itoe wigo, akaanzisha mpango wa kutoa ruzuku kwa vyama vya siasa. Basi kwa uchache mimi ndo mambo ambayo nayakumbuka ambayo ningependa leo msikilizaji na mtazamaji wa Maelezo Podcast tushare katika kipindi hiki.